Rasmi kutokana na masuala tata yanayodidimiza shughuli zake. Makundi hayo mawili bado hayajakubaliana kuhusiana na mfumo wa kuendesha vikao vya kamati hiyo mahututi na masuala ambayo yanafaa kushughulikiwa. Na wakati huo huo, mgogoro wa uongozi wa chama cha Jubilee umechukua mkondo mpya baada ya mmoja wa wanachama asili kumwandikia barua msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu akitaka taarifa muhimu akiwemo orodha ya maafisa wa chama hicho chini ya siku 7, la sivyo ashtakiwe mahakamani. Kunradhi, tumpate mwanahabari wetu Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Wanachama wa kamati mahututi ya Azimio na Kenya Kwanza iliyobuniwa kutatua malalamishi yaliyoibuliwa na mrengo wa upinzani dhidi ya serikali ya Rais William Ruto bado hawajakubaliana kuhusiana na masuala yanayofaa kuwa ajenda ya kamati hiyo. Wiki ijayo wanakamati hao wanatarajiwa kuamua iwapo kamati hiyo itajumuisha wadau nje ya bunge.
It could be a parliamentary process. The second issue is whether it could be by executive gazettement under Article 131 of the Constitution. The third issue is whether it can be what we call sui generis, where it is dealt with outside of Parliament and outside of the executive, involving the public, and then once it is settled, then it can be brought to Parliament or wherever else it needs to go.
Azimio had proposed Mr. Paul Mwangi. The Kenya Kwanza side has nominated Dr. Muthomi Thiankolu, an advocate of the High Court of Kenya, as the joint secretary from that side.
Upande wa Azimio umeshikilia kuwa mazungumzo hayo yanafaa kukamilishwa ndani ya siku 30, huku wakishikilia ajenda yao ya kupunguza gharama ya juu ya maisha, kufunguliwa kwa seva za IEBC na kuheshimiwa kwa demokrasia ya vyama vingi nchini. Wakati huo huo, mwanachama asili wa Jubilee aliyekuwa mbunge mteule Hassan Osman amemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa nchini Anne Nderitu kudai orodha ya maafisa wa chama hicho ikiwemo wanachama wa kamati ya kitaifa ya usimamizi kama njia ya kutatua ugomvi unaokisakama Jubilee.
What we are seeing is a divided party at the moment, where they have two different offices. We have two different party leaders, which has brought a lot of confusion to us members. We wanted also to know the current party officials, including the NEC members and the National Management Committee. We wanted also to know the physical address.
Vincent Oduor, NTV.